Yep. Bwana, hii ni Funga Mwaka na Mussa Desgner Online TV. Bwana, kutokea maeneo fulani mpaka Buza kanisani. Bwana Jamali, ni request kupitia mtandao wa Instagram pale. Hata wewe vile vile unaweza kufanya hivyo kwa kufanya kuni request pale na nikaja kufanya interview bure vile vile. Bwana, mambo vipi mwanangu?
Mambo poa.
Bwana, Funga Mwaka na Mussa Desgner Online TV unachukuaje leo? Umerequest pale na leo nimekuja kufanya interview.
Nimefurahi kwanza kwamba umekubali kuja kunirequest afu baadaye umekuja. So najisikia faraja.
Bwana, tunafunga mwaka kibabe, vile vile tunafunga mwaka kiuzuni zaidi. Jambo gani ambalo lilipanga kulifanya mwaka huu 2021 na kwa namna moja ama nyingine kiasi kwamba kama halijafanikiwa hivi?
La mwanzo nilikuwa na mipango yangu kwamba ikiingia tu mimi niweze kwanza kufunga ndoa, lakini kutokana na masuala ya familia yalivyojitokeza matatizo, kwa hiyo ikashindikana.
Familia ilifanyaje mpaka kiasi kwamba ameshindwa kufanya jambo hili muhimu na la kidini linaruhusiwa kiasi kwamba pande zote mbili Uislamu na Ukristo wanaruhusiwa kufunga ndoa. Watu wakikaribia kufunga ndoa wafungishwe ndoa ili kuweza kubeba mambo mengi, kuzungumzia katika ujana kuna mambo mengi vile vile. Je, kitu gani ambacho kimekwamisha wewe?
Ni matatizo tu ya maradhi, tutasema ni mipango ya Mungu. Maradhi mkubwa aliumwa tu akaugua kiasi kwamba cost amount kubwa ya fedha, umeona, mpaka kuharibu mipango mingine, lakini tunasema tu ni mipango ya Mungu. Sitaki kuongelea sana ili mradi isije ikaonekana kwamba ni kama nimeumia sana, japo kuwa nimefanya jambo la heri, lakini kulielezea kila wakati yenye ikawa tena ikawa so.
Bwana, zibaki siku 10 kuingia katika mwaka 2022. Je, katika malengo yako ambayo ulipanga wewe kuoa na malengo mengine zaidi na zaidi, je, umejiandaaje kwa jambo lako ambalo lilifeli mwaka huu, mwakani unataka lifanyike kwa tena kwa kishindo zaidi?
Kwa uwezo wa Mungu nitamuomba kwanza kwenye biashara niweze kusimama vizuri ya kibiashara zaidi. Ndoa ipo, lakini biashara zaidi ndipo ninapotaka kusimamia zaidi.
Jambo lingine ambalo mwaka 2021 labda ulikuwa unataka ulifanya na halijafanikiwa, jambo gani?
Hamna, kwa akili yangu ya first ilikuwa ni mambo hayo tu, kusimama kwenye biashara yangu na pia niweze.
Bwana, tunafunga mwaka kwa kishindo zaidi. Tunazungumzia tumefunga mwaka na vile vile tuna huzuni katikati hapo kuondokewa na rais wetu kipenzi. Ama nazungumzia rais wa awamu ya 5 Dr. Magufuli. Kwa kweli ulichukuliaje swala hili kwa swala la kitaifa zaidi?
Kiukweli iliumiza nafsi za watu. Magufuli alifariki, tutasema ndo mipango ya Mungu. Mungu alimuhitaji au alimpenda zaidi ya sisi, lakini tunasema hilo hatuna uwezo nalo. Hivyo
Lakini tunaona hapa ametuletea jembe lingine ambalo yeye liko nyuma ya Magufuli ambayo anazungumzia.
kuumiza nafsi za watu. Magufuli alifariki, tutasema ndo mipango ya Mungu. Mungu alimuhitaji au alimpenda zaidi ya sisi, lakini tunasema hilo hatuna uwezo nalo. Hivyo
Lakini tunaona hapa ametuletea jembe lingine ambalo yeye liko nyuma ya Magufuli ambayo anazungumzia Rais Samia. Yeye anafanya vizuri zaidi. Unamchukuliaje rais wetu ambaye yeye anafanya vizuri katika awamu ya 6 na mambo mengi zaidi, na ufunga mwaka kwa kishindo kwa kumpa yeye ndo ngao kubwa kiasi kwamba yeye ndo alitufanya sisi mpaka wajasiri mpaka sasa hivi tumefika tunaumaliza mwaka kwa kishindo. Tulikuwa tuna majonzi lakini tumemaliza. Unamchukuliaje mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan?
Mama anafanya wajibu wake, anatenda wajibu wake kwa kweli, japo kwamba binadamu hatuwezi kukupenda sote, kwamba hata wale Magufuli mengi mazuri aliyoyafanya yalionekana watu wameumia baada ya kufa, lakini alipokuwepo watu kila mmoja kwa kilalamika, hali ni ngumu, hali hivi, hali hivi. So mama anafanya wajibu wake, kupendwa na watu, wapo wanaompenda, wengine wanamchukia, ila hiyo asijali, hali kama hiyo ni mambo ya kawaida, wajibu wake anatenda.
Bwana, kupitia Mussa Desgner Online TV tunafunga mwaka kibabe zaidi na kukaribisha mwaka 2022 kibabe zaidi. Je, una ujumbe gani kuambia Watanzania?
Ujumbe ni hii slogan tu ya marais wetu kwamba kazi iendelee au tufanye kazi kwa bidii, tuache kutegemea tegemea watu, kwani ndio chanzo cha kudhalilika, kuleta conflict katika familia. Kila mmoja awe na hamu ya kufight, ya kufanya mambo yake, afanikiwe yeye mwenyewe binafsi.
Bwana, kuna watu watatu ambao kwa kweli mwaka huu 2021 walikuwa ni vinara zaidi kiasi kwamba wewe kwa namna moja ama nyingine walikupush kimawazo ama kifedha. Unaweza kututajia na ukapa saluti katika Mussa Desgner Online TV ukawapaisha hapa?
Wapo. Kwa kwanza nitasema ni babangu mdogo ambaye naishi naye kwa mpaka sasa, tunaishi vizuri kwa amani bila matatizo yoyote, lakini pia familia kwa ujumla kuweza kushirikiana wakati wa lile tatizo nilipolipata kifedha, hata kimawazo pia, na kunipa moyo kwa wakati ule mgumu ambao nilikuwa ninao.
So kwa familia yangu yote kwa ujumla naishukuru pia.
Bwana, salute sana mwanangu kwa kunirequest pale upande wa Instagram na nikaja kufanya interview na wewe nzuri zaidi ya leo. Hii mwaka 2021, zimbaki siku 10 tuweze kufunga mwaka huu na kuingia mwaka 2022. Tunafunga kibabe na Mussa Desgner Online TV. Na request kupitia ukurasa wetu wa Instagram page, Facebook pale Instagram page na vile vile kwenye namba zangu za WhatsApp vile vile kupitia Mussa Desgner Online TV na namba zangu ambazo naweza nikazitaja sasa hivi ambayo wewe unaniangalia unahitaji urequest kupitia namba 0716 29 6882, na wale ambao kidogo lugha imekuwa ngumu zaidi kwa upande wa English unasema 0716 39 82 8 8. Imeisha.